Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV jioni. Na wanafunzi wengi wamekuwa wakisumbuliwa na matatizo ya macho, hali ambayo imeathiri uwezo wao wa kuona vizuri. Wengine hulazimika kuketi mbele darasani, ilhali wengine hufanyiwa upasuaji au hata kutumia miwani ili waweze kusoma. Na je, kuna hatari gani kwa watoto wadogo kutumia simu au tarakilishi kwa muda mrefu? Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka amezungumza na wataalamu wa macho na kutuelimisha tu mengi kuhusiana na swala hili katika makala yetu ya Kona ya Afya.
Katika mtaa wa Ilula viungani mwa mji wa Eldoret, tulikutana na mamake Shan akimtayarisha kabla ya kumpeleka shuleni. Shan pamoja na ndugu zake wawili wana matatizo ya macho.
Nimeenda nikawafanyia operation surgery Sabatia, lakini still bado ina fail.
Inabidi walimu kutafuta suluhu ili kumwezesha Shan kuona vyema maandishi kwa ubao anapokuwa darasani.
He's not able to see, so we make him sit in front of the class.
Matatizo ya macho husababishwa na mambo kadha wa kadha, ila gharama matibabu hutegemea aina tatizo ambalo mtu anakabiliana nalo. Kuna suala la watoto kutumia muda wao mwingi kwa michezo inayopatikana kwa mitandao kama njia moja ya kusoma, kujiburudisha au hata kuwatuliza wanapoanza kulia. Madaktari wanatoa tahadhari.
Wakati anaangalia kompyuta kwa a long period of time, inadhuru kuona kwake. Mwishowe, kwanza watoto wenye wanazaliwa wakiwa from 0 to 8 years, ndio mwishowe unaona mtoto ana develop chenye inaitwa developmental myopia.
Shirika moja lisilo la kiserikali limekuwa likishirikiana na kaunti ya Uasin Gishu katika mradi wa kukagua wanafunzi macho na kuwapa matibabu.
With a simple correction of a pair of glasses, they are able to see clearly like any other child.
Na je, watu ambao kazi zao zinawalazimu kutumia tarakilishi kwa muda mrefu wanastahili kufanya nini ili wasiathirike?
For every 20 minutes wakati wanaangalia screen ya kompyuta, lazima wa spend another 20 seconds kuangalia urefu wa 20 feet.
Gabriel Kudaka, NTV.